Amen.
Vifungo vya nyakati na majira. Vifungo vya nyakati na majira. Vifungo vya nyakati na majira. Kama unaweza ukarekodi, rekodi. Kama unaweza ukaandika, andika. Chochote kile, mradi uwe na ukumbusho. Katika uso wa nchi, kila mtu aliyezaliwa na mwanamke anaweza akafungwa. Sikiliza jamani, eh? Kila mtu aliyezaliwa katika uso huu wa nchi anaishi kama mwanadamu. Unaweza kukutana na vifungo kadha wa kadha. Na wakati kitu ambacho ni bahati mbaya sana, hauwezi kujua kwamba umefungwa ama haujafungwa. Hiyo ndio bahati mbaya iliyopo. Kwa sababu hata mwenye mapepo hajijui kama anayo, anajiona tu yeye ni mtu personal. Anajiona tu jamani, mimi ni mwananchi wa Kola, lakini kumbe ana matatizo kadha wa kadha. Kwa hiyo kila mtu anaweza kawa amefungwa au hajafungwa. Na utaona wazi kabisa mtu anaweza kuwa amefungwa na akawekwa gerezani. Katika ulimwengu wetu huu secular, huu ulimwengu secular, unaweza ukakosea jambo, wakakupeleka polisi, wakakushtaki, ukasimama mahakamani na finally ukatupwa gerezani, ukafungwa, ukatupwa gerezani. Lakini unaweza kuwa umefungwa pingu kabla ya kwenda gerezani, lakini umefungwa. Umefungwa lakini haupo gerezani. Kuna waliofungwa wako gerezani na kuna waliofungwa hawapo gerezani. Vile vile mambo yalivyo vile, kuna waliofungwa wameshatiwa kwenye magereza tayari, lakini kuna mwingine kafungwa lakini hayupo gerezani, amefungwa tu, mambo yake hayaendi. Mungu anataka tusaidie leo kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Zaburi sura 116. Zaburi sura ya 116. Zaburi sura ya 116. Kuanzia mstari wa 16 mpaka 17 imeandikwa: Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana mjakazi wako. Umevifungua vifungo vyangu, nitakutolea dhabihu ya shukurani na kulitangaza jina la Bwana. Narudia tena. Zaburi sura 116 mstari wa 16. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako. Hebu sema badala yangu, sema Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako. Umevifungua vifungo vyangu. Rudia tena, umevifungua vifungo vyangu. Sema tena, umevifungua vifungo vyangu. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Unaona, huyu mtunga Zaburi anasema, Ee Bwana, mimi ni mtumishi wako. Kwanza anaanza kujiaddress, kujitambulisha kwamba yeye ni mtumishi wa Bwana. Alafu anamwambia Bwana, umevifungua vifungo vyangu. Unaanza kujifunza vitu kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana, anamshukuru Bwana kwa sababu amevifungua vifungo vyake. Kumbe mtu anaweza kuwa na vifungo vyake. Mwambie mwenzako, unaweza kuwa na vifungo vyako. Mwambie tena, unaweza kuwa na vifungo vyako. Na ndio maana vifungo havifanani. Kifungo alichonacho Mwaipungu ni tofauti na mimi. Kifungo alichonacho wewe tofauti na Esther, tofauti na mwenyekiti. Kila mtu ana vifungo vyake. Na kifungo kinatofautiana mtu na mtu kutokana na asili au background ya mtu husika. Kuna watu kwa namna ya husika wao, kwa namna ya familia zao na maukoo wao, mavifungo yao ni mazito sana. Kuna watu kwa namna ya familia zao na ukoo wao tayari zamani kushatokea waombaji, wameshaomba kwenye ukoo, wameutoboa toboa. Wanaozaliwa leo wana nafuu, wanakwenda kwa wepesi, wakifanya biashara zinatoka, wakifanya kazi wanapata, wakifanya hicho wanapendwa. Yaani tayari kuna wingu fulani limetengenezeka. Lakini kuna mwenzangu na mimi, ukimtafuta hata mwimba kwaya kwenye ukoo humpati. Yaani ukimtafuta hata mtumishi wa Mungu hayupo. Na ndio maana kila ukigusa jambo ni pagumu mno. Ukiamua tu kufanya biashara, yani siku ile ile hasara. Unachukua nyama Ilula, nyanya Ilula unaweka kwenye fuso, unakuja yule, unafika mahala fulani Kitonga, unakuta kuna fuso lingine limeharibika. Unakaa pale nyanya zinasubiri waje greda walitoe fuso. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nyanya zinaoza. Unafika mjini zimekuwa masalo. Unauza kwa bei ya kutupa. Unasema jamani nafanya nini? Unasema haiwezekani, lakini napambana, Mungu yupo. Unakwenda kukopa hela Equity Benki. Unakopa hela mbio. Unakwenda kutafuta vitunguu. Nakwenda Ruambuyuni kuchukua vitunguu. Chukua Ruambuyuni vitunguu na kuja navyo njiani, unakwambia bwana hivi wewe magunia yako bwana Yameongeza kilo hapo, unakutana na trafiki pale, anaambia kilo imezidi, anamtonga dereva rushwa pale, kilo imezidi, toa milioni 1. Dereva anakuja kwa nyie wenye mizigo, bwana, kilo imezidi, na wewe una hata shilingi 10, wanataifisha magunia, unarudi kujipanga tena, unajitia moyo na andiko kwanza, nijapoanguka nitasimama tena. Lakini usijue kwamba kwenye ulimwengu wa roho mamlaka zinazowatamia familia na ukoo wako haziruhusu mwana ukoo huo kutoboa. Yaani utalukaluka tu, huruhusiwi kutoboa wala kusoma shule. Na ndio maana ukiangalia kuna baadhi ya ukoo wameishia wengi form 3, form 3, form 3, mama form 3, baba form 3, na wewe mwenyewe uko la saba, mambo yaeleweki. Yaani ni mradi tu usifike kule mbele. Mungu ametupa rehema leo, tutatoka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo unaona huyu ni Daudi mtu wa Mungu, anasema umevifungua vifungo vyangu. Nataka uwaze. Kama Daudi mtumishi wa Mungu alipopendwa na Mungu kiwango kile, anadiriki kumwambia Mungu umevifungua. Daudi alikuwa na vifungo. Mimi na wewe Morogoro Kola tukoje? Daudi alikuwa na vifungo. Mimi na wewe tuna nini? Mimi na wewe yani tumezaliwa kwenye, si unajua ukoo wako? Ukoo wako unajua babu tu ni chifu. Wamejaa waganga mule, wamejikusanya, wengine ni washirikina kwa siri. Hata wewe kwa waganga unaendaga endaga. Utakosa, nafikiri utakosa vifungo, nafikiri uko salama. Tutapima baadaye kwenye tutakapowasha moto, tutajua nani. Amen. Sasa usiogope, mwambie mwenzako usiogope. Usiogope. Vizuri sana. Kwa hiyo unaona Daudi anasema wazi kabisa. Lakini tangu zamani watu walikuwa wanafungwa kwenye magereza kwa maana ya ulimwengu wa mwili. Watu walikuwa wanafungwa, walikuwa na vifungo, wanafungwa mahala fulani. Angalia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 18. Unaweza ukafungwa kabisa na ukawekwa gerezani kabisa kabisa ukiwa kwenye vifungo vizito mpaka kwa majira fulani na wakati fulani. Nyakati wa Pili sura ya 18 kuanzia mstari wa 25. Mstari wa 25. Anawaambia watendakazi wake, mtieni huyu gerezani na mkamlishe chakula cha shida na maji ya shida mpaka nitakaporudi. Stori hii niliwaambia siku moja hapa, mfalme alikuwa anakwenda kupigana vita, lakini alikuwa na manabii wake wa uongo ambao wanamtabiria uongo, anamwambia nenda utashinda, utashinda, lakini alikuwa anaenda kufa. Kulikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Mikaya. Mikaya akamwambia mfalme, utaenda kufa. Na muona Bwana ameketi kwenye kiti cha enzi na jeshi la mbinguni limemzunguka. Akaongea vitu vingi sana mpaka akatoka pepo akasimama mbele za Bwana. Mikaya alisema hilo. Akamwambia mfalme, unaenda kuanguka. Mfalme akakasirika sana, akasema huyu mtu anitabiriaje mimi mema? Akawaambia watendakazi na askari wake, mkamateni, mfungeni, mtieni gerezani. Kwa hiyo unaona tangu awali watu walikuwa wanawekwa gerezani. Hebu sema gerezani. Na kuwekwa gerezani maana yake wameshafungwa huko kifungoni tayari. Kristo apewe sifa. Kristo apewe sifa. Na unapokuwa kwenye kifungo, kwa mfano, huyu mfalme akasema mtieni gerezani mpaka nitakaporudi kwa amani. Maana yake ubakie kwenye gereza, ubakie kwenye kifungo, ubakie kwenye shida mpaka majira fulani. Majira fulani ya mtu atakapokuwa na amani, amerudi salama, ndio wewe uachiliwe. Maana yake asiporudi salama, uendelee kubaki kifungoni. Na ndio maana maisha ya watu wako hivi leo. Kuna watu wako kwenye vifungo, wako kwenye matatizo mpaka nyakati fulani. Wanasema kabisa, mpeni huyu tatizo, mpeni huyu shida mpaka tutakapofanikiwa. Kuna watu wanaofanya kazi makazini kwenye maofisi mbalimbali. Kuna mtu unaweza kuwa unafanya kazi zako kwa bidii sana na wafanyakazi wenzako wakakuona kabisa, huyu bwana anafanya kazi na anainuka sana, anaonekana sana. Mkuta anawahi, yani mpaka unawaza hivi, huyu anaamkaga kila siku, anaamkaga mapema tu, yani kana kwamba shule ni yake. Anajitoa, anajitoa. Sasa wengine wanaweza wakaona wivu. Wakiona wivu wanakwenda kwa mtaalamu mahali. Wakienda kwa mtaalamu, bwana, kuna huyu mtu anatusumbua sana, inaonekana pale ofisini anaweza kuchukua nafasi yangu. Kwa hiyo tufanyeje? Hebu naomba tumtie uzito wa kazi mpaka mimi nitakapopanda cheo. Unawekwa kwenye gereza mpaka mwenzako atakapofanikiwa. Unaweza kutengenezwa mazingira usiolewe mpaka dada yako aolewe kwanza. Yaani kwenu mko watatu, alafu katika wale watatu wewe ndio unayeng'ang'aa. Yaani unajua kwenye familia sio wote watakuwa wazuri. Si mnanielewa jamani? Hata mimi familia yangu sio wote mahandsome, angalau mimi nimetokea. Shangilia Bwana kwa ajili ya mimi. Mtutiage, inabidi tu tuambie mtutie moyo. Wewe tangu nimeanza tangu nipigie makofi. Unanielewa sasa eh? Kwa hiyo kwenye familia inawezekana kabisa mmezaliwa pale watoto wa mama mdogo, watoto wa mama mkubwa, sijui kuna watoto wa mama wa kambo, mko pale. Lakini wewe unaonekana ndio unang'ang'aa. Yaani wakikutazama hata wakaka wanaopita kusalimia Janeti yupo, hawaulizia shule, wanaulizia tu Janeti. Mpaka wengine Anasema mama hivi maana yake si hatuonekani. Mama anaanza kuona sasa, kwa mazingira haya mimi nampenda sana Ashura, lakini Janet anaonekana sana. Anaweza kwenda mahala akakutengeneza. Ndugu yangu, mama yako anaweza akakuloga. Nakwambia ukweli, kama unabisha mimi ni shahidi. Mama yangu anataka kuchukuliwa msukule na mama yake au wawe, eti bibi anasema bibi kabla hajakata roho siku tatu, anasema kabisa ni amekufa tu miezi iliyopita, alisema siku tatu kabla hajakata roho, anasema mimi nataka nikuchukue wewe. Anamwambia mama. Nikasimama nikamtazama bibi, unataka mchukue nani? Nikamwambia usi mwanao huyu. Nikamwambia nataka nimtangulize yeye. Wanasema wamle nyama, nataka nimsogeze wamle nyama yeye ili mimi nibakie niwe hai. Nikawaza nikasema, kama mama bibi mama yako anataka kubebe, wewe na mimi vipi mama? Nikamwambia mama usisubutu. Nikamwambia wazi, nikamwambia mama usisubutu, mama nitakunyoosha, usisubutu. Kwa sababu haya mambo huwa hayaeleweki, wanadamu hawaeleweki ndugu zangu. Unaweza kabisa umezaliwa kwenye familia mko watatu, lakini mama yako akakuonea wivu. Akaona huyu kwa nani anaonekana huyu? Mama akakuendea mahala fulani, akakutengeneza kule, wewe ukawa ni mtu tu wa kupendwa tu, una boyfriend, una girlfriend, afu mahusiano hayafiki kule mbele. Yaani mnaishia katikati pale, alafu unaachika ukiwaza hata sababu uliyotengana naye. Yaani naachana huyo mtu kwa sababu hii. Yaani unawaza hata sababu haina mashiko, anakuambia tu bwana, mimi nafikiri mambo tujipe muda, naomba unipe nafasi kidogo nijitafakari. Ujitafakari tena, tumekaa mwaka mzima. Ndio tayari kwa heri mwalimu pale. Unatiwa kwenye kifungo, anasema kabisa, anakwenda kwa nikwambieni, 75% ya wanadamu wamelogwa. Narudia tena, nisemee kwa huko, 75% ya wanadamu wamelogwa, lakini hawajui kama wamelogwa. Anapoamua kwenda kwa mtaalamu kukutengeneza, kwa sababu wataalamu si wapo. Nani hapa kabla hujaokoka ushawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji? Mimi wa kwanza. Nani kabla hujaokoka? Nyosha mkono juu. Ushawahi kwenda? Kwa sababu ukinidanganya mimi si Roho Mtakatifu yupo. Wewe yaani hujawahi kwenda? Hujawahi? Ukweli unaujua. Kabla hujaokoka, si kwa sababu hujamjua Mungu bado. Kwa hiyo unahisi waganga kienyeji ndio wana solution. Unakwenda kwa waganga kienyeji, anakuuliza unaendeleaje, naye alivyo akutibii pale alipo. Unajua zile ni madhabahu. Ukifanya tukikumbuka kabla tujaokoka kule ulikuwa kwa mganga kienyeji, ukimkuta nje anacheza karata au anakula kashata na kachori, hakuhudumii pale, anakuchukua anaenda kwenye kasehemu kake. Kwenye kajumba kake kuna mara yeye anakaa pale mbele, pale ndio madhabahuni. Yaani yeye ndio kuhani wa ile madhabahu, alafu yeye ndio mshirika. Ndio maana inaitwa washirikina. Mshirikina anatokana na neno mshirika. Sikiliza. Umeshajua kama neno mshirikina eh? Nani ameshajua? Usinyooshe. Kwa hiyo sasa anakutengenezea pale, ndio unasema tatizo nini? Anaanza kujielezea sasa. Kuna dada Agata tunaona yuko kasi sana na anang'aa sana kipindi hiki. Kwa hiyo unasemaje? Mganga akatai kazi. Eti kwamba hapana bwana muhurumie tu. Nani kasema? Anakuuliza tunataka tumfanyeje? Ndio anaanza kujielezea, mimi nataka tumfunike, tumfunike asionekane ili nionekane tu mimi. Au kama ni biashara au kama ni nini. Na ndio maana unaweza kukuta biashara duka hapa, duka hapa, duka hapa, mmoja anauza sana, wengine mpo tu, mpaka unawaza mwenzetu ana nini? Anawatengenezea, anawafunika wengine wote. Nauza mandazi lakini yaonekane ni mawe. Anakuja mteja anauliza unasemaje? Siku moja kuna mtu mmoja aliyekwenda Kariakoo kununua vitu. Shuhuda ulinigusa sana. Anasema alienda Kariakoo kununua vitu, akafika kwenye duka moja anataka vifaa vya umeme. Lakini akafika kwenye duka kuna vifaa vya umeme, lakini maduka mengine alikuwa anaona vifaa vya pembejeo, dawa za kilimo, mbegu za mahindi zilizowekwa rangi zile ndio anaona. Sasa akawa anaona mbona hawa watu hawauzi, lakini mwingine anaona zile ni pembejeo. Sasa mtumishi wa Mungu amefika mahala akaona duka moja linauza, watu wamepanga msururu hivi wananunua, lakini duka lingine wanauza bidhaa kama hizi. Kwa nini hawa watu wasinunue tu hapo kwa foleni waondoke? Kumbe yule bwana mwenye duka ameenda kwa mtaalamu akafunika maduka ya pale yote. Yaani akija mteja aone kwamba maduka yale mengine yote wanauza pembejeo, yeye tu ndio vifaa vya umeme. Kwa hiyo akija mteja, anakuja mteja anauza, huyu anauza mahindi, anasogea kwenye duka hili. Huyu hauzi mpaka anawaza, jamani mbona watu kumbe wamerogwa. Na mshawahi kuhudhuria mazingaombwe? Kwenye utanielewa vizuri sana. Yaani wewe uliwahi kurogwa vizuri sana na mimi nikiwepo. Mazingaombwe ni aina ya uchawi, ni idara ya uchawi, ni idara ya uchawi, ni uchawi complete. Wanachokifanya wana mazingaombwe ni wachawi. Unajua tumezoea kwamba mchawi ni mpaka anavaa magabulo awe na mamvi, awe babu Ndio mchawi. Wewe unaweza ukachomekea ni mbunge anavaa tai lakini mchawi. Kwa sababu uchawi ni roho tu za uchawi ziko ndani. Mwana mazingaombwe anapokuja kwenye shule kwa ajili ya mazingaombwe, kama mwalimu uko hapa uwe macho. Anapokuja kwenye shule anajua kabisa tutafanyia kwenye darasa la 6C ndio tutafanyia mule. Kwa hiyo tayari madirishani anaweka mapazia ili watu wasichungulie. Anakuja kufanya mazingaombwe yake, utakuta sasa anachukua kitu anaweka hapa, anaweka hapo mahala. Nyie wote mnamuona kaweka tofali hapa. Kumbe kaka kitambaa tu. Anasema jamani, mnaonaje hapo? Mnashangilia. Anachokifanya ananuiza. Anasema nitakapoanza leo nikiweka peni juu waone nimechoma kisu huku kimetokea huku. Nikiwa natafuna makaratasi na yatoa waone natoa hela. Ndio wewe sasa unaona anatafuna alafu anatoa hela anazimwaga. Anasema jamani 10,000 10,000 kwa anazimwaga, lakini umetoa kiingilio mlangoni. Usiwaze kwamba mbona toa 10,000 10,000 na tumetoa kiingilio. Si ndio ungezibadilisha hizo ziwe zako. Huwezi kuwaza kwa sababu umelogwa. Hata sisi tulikuwa vile ndo mazingaombwe, unatulia pale unaona amechoma kisu hapa, eti damu zinatoka, unaona huruma jamani, damu zimetoka, tunashangilia kabisa. Kumbe ameweka peni juu, anasema mnaniona jamani, ananuiza macho. Unaweza ukageuzwa macho, unachokitazama sio unachokiona. Unaweza kabisa kabisa. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaweza kwenda kwa mtaalamu mahala kwa lengo la kukufunika. Nikutolee mfano, sogea hapa. Ngoja nitoe mfano huu. Mimi nataka nifundishe kwa mifano ili unielewe, kwa sababu nikifundisha kwa mifano itakaa kwenye kichwa chako. Unaitwa nani?
Leticia.
Leticia. Huyu Leticia mnamuona? Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa mfano inawezekana huyu Leticia ndio binti yuko pale Kola, yani kwenye ukisema mji wa Kola, wale mabinti ambao ni hot, akitokea jana jamaa anataka kuoa, yani ndio wanaonekana onekana haraka. Unajua kila sehemu kuna watu wanaonekana onekana. Kuna wengine tu wana sura zao personal, si ndio? Na wenyewe wanamtukuza Mungu vile vile. Naelewa jamani. Sasa huyu Leticia sasa anakwenda mtu mahala, anampiga Leticia, anasema bwana nataka tu asionekane, mfunike asionekane. Kwa hiyo kwa namna ya rohoni huyu Leticia kuna pepo anakuja anamvaa Leticia, ametumwa kutokea madhabahuni kwenye madhabahu za waganga. Anamvaa Leticia. Anatembea lakini haonekani. Hapa si mnamuona Leticia, habari ya jioni.
Nzuri.
Si anajibu, lakini mnamuona. Ndivyo alivyo. Unaweza kuongea lakini umefungwa. Unaongea, unaendelea jamani njema, lakini uko kwenye kifungo. Leticia, mwanakondoo ameshinda.
Tumfate.
Lakini hatumuoni. Kafunikwa. Na ndio maana kuna watu mwanakondoo ameshinda tumfuate, lakini hawaonekani. Utakuta kabisa kuna mtu ni mwimbaji lakini uimbaji wako mwisho Kola. Hutakiwi kuvuka hata Morogoro, hata Morogoro kule Kionda usifike, wewe kaa huko huko Kola. Umefungiwa Kola huko tu. Mungu huyu mwema huko Kola hapo hapo. Unaruka, unahubiri kwa uimbaji mpaka unawasha moto. Wanasema huyu ni mwimbaji matata sana, lakini ni wa hapo hapo. Haijui hata Zanzibar ilivyo. Yuko tu, Bwana asifiwe.
Amina.
Amefungwa. Amefunikwa kabisa umuoni. Sasa wewe ambaye sio mhusika unataka ukimtazama unasema mbona binti mzuri sana, kwa nini haolewi? Lakini majamaa wengine pale, unaendeleaje?
Vizuri.
Wanapita, hauonekani. Yaani hauonekani. Atapambana huyu kujiweka makeup na kuongeza kope na kujichubua na kuweka color light na makorokoro mengine yale kwenye dressing table yake. Ana kila kitu, ana losheni za kutokea, ana losheni za kulala, ana mafuta ya kuendea kanisani. Yaani kuna mtu ana body spray hii kwa ajili ya Jumapili, hii Jumatatu kazini, hii ya kwenda kwa mashosti, hii ya kwenda kwenye vingoma. Ana kila kitu. Lakini bado hufui dafu, hauolewi wala huonekani. Na ndio maana Mungu akanipa neema niseme na wanawake wa wafalme Jumamosi. Kama mwanamke Jumamosi usikose kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo huyu anapambana sana, anajiweka sawa, anajicosmetics sana. Kuna watu wanajicosmetics mpaka wanahisi hawatoshi. Anavaa nguo, anaenda kwenye kioo, anajikagua, anajikagua, anaona hii haitoshi, anabadilika, anachukua nyingine tena. Yaani kabla hamjatoka anazunguka mno, anajiweka mpaka akiona mwenzake kasuka la saizi, anafikiri labda nikisuka kama hizi ndio nitaolewa. Sio. Cheza rohoni kwanza. Amen. Hebu mwambie mwenzako cheza rohoni kwanza. Inawezekana ukatoboa. Vifungo na hivyo vifungo huvijui. Huwezi kujua. Wewe utajiona tu ni wa kawaida. Utajiona tu na bahati mbaya. Utajiona tu una matatizo fulani fulani. Mimi bwana uaga. Na ndio maana kuna watu, nilikuwa na post jana nikaandika kitu, nikasema kuna watu ni maalum sana na ni maarufu sana kwa mahusiano mapya. Yaani anaweza kuingia kwenye engagement, mahusiano.
Nitaolewa, nitaolewa, nitakuoa, nitakuoa, I love you, I love you so much. Ikifika karibuni sasa uhitimishe safari hiyo, linatokea jambo unateleza. Unamsubiria Bwana tena. Anakuja Bashiri tena, unaendeleaje? Mwingine huyo. Sasa unakuwa na rekodi yule wa zamani tulishaga sehemu fulani tu, mpaka ukimuuliza kwamba mimi huaga hayafiki mwisho. Hayafiki mwisho kwa sababu kuna kakitu umetengenezewa. Yesu atusaidie sana. Leo tutaomba na kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Hebu naomba uende mtu wangu wa mfano. Mshangilie Bwana kwa ajili ya Leticia. Amen. Ukitolea mfano angalau unaweza kuonekana onekana. Ala. Ase. Nani amenielewa jamani? Wako si wako tu hapo umesubasuba tu. Wanapiga piga na mavinanda wako tu hapa. Wako tu. Kristo apewe sifa. Na unaona sasa kwenye hali ya kawaida hata kifungo mtu ulicho nacho, kwa kadri unavyojitoa kwa Bwana, pengine unafunga na kuomba, unasikiliza nyimbo za ibada, unasikiliza nyimbo za dini, unakwenda kwenye maombi, unahudhuria fellowship na semina mbalimbali, kifungo kinalegea. Unajua uchawi huo una expire. Kifungo kikilegea, na wakiona kikilegea ndio unaanza kuona kaupenyo fulani. Ulikuwa huwezi kusalimiwa hata na wakaka wasiooa wanaanza kukusalimia. Unasema siku hizi angalau. Ulikuwa huwezi, yani unaanza kupenya taratibu. Wakiona hivyo wanakwenda kukaza zaidi. Kifungo kinaweza kikakazwa zaidi, kikaimarishwa. Hebu angalia hili andiko. Angalia andiko kitabu cha Isaya. Uone Mungu alikuwa anawaonya watu hapa, kitabu cha Isaya. Kama ni mwanamke uko hapa Jumamosi usikose kwa jina la Yesu. Isaya sura ya 28. Isaya 28, Isaya 28. Isaya 28. Kumbuka ni vifungo vya nyakati na majira. Isaya 28 mstari wa 22. Basi sasa msiwe watu wenye kudharau, vifungo vyenu msije vikakazwa, maana mmesikia kuwa Bwana wa majeshi habari ya hukumu itakayotimizwa, nayo imekusudiwa itakayoipata dunia yote. Kuna habari mnafundishwa, msiwe wenye kudharau, vifungo vyenu vikakazwa. Unaweza ukaambiwa habari ya neno la uzima, ukaambiwa habari ya neno la Mungu ukalidharau. Ukilidharau wanakaza kifungo. Kwa mfano, ni afadhali sana usilisikie neno la Mungu alafu ukalisikia ukalipuuza, kwa sababu anajua ameshasikia, atatoka hapo, huyu atafanya alichoambiwa kufanya kanisani. Twendeni tukaimarishe. Wanaimarisha, wanaimarisha, na kikilegea wanaimarisha tena. Kwa hiyo unaposikia habari njema, unaposikia neno la uzima, lazima ulifanyie kazi. Kama ni kwa habari ya kuvunja vifungo vya kiroho, ni lazima usimame uvivunje vifungo vya kiroho. Ukifanya hivyo inakuwa salama kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo utaona wazi. Na kwenye Biblia kuna watu walikuwa wanafungwa, walifungwa vifungo. Unajua ukifungwa kifungo, kifungo kiko rohoni. Nimekwambia Letrisia, weka mkono hivi. Letrisia huyu anafungwa mkono. Amefungwa mkono Letrisia, lakini anaweza akatembea, anakwenda kanisani, anarudi, ila mikono imefungwa, anakwenda hivi, anarudi. Akitaka afanye kitu cha kumletea faida kwa kazi ya mikono yake, kwa sababu maandiko yanasema nitaibariki kazi ya mikono yako. Naelewa hilo andiko eh? Na shetani anajua principle wa kubarikiwa na Mungu ni lazima utende kwa mikono. Kwa hiyo anacheza kwenye mikono. Kwa hiyo ukifungwa kwenye mikono, kila unaloshika linateleza. Amefungwa, hawezi kufanya vitu vyake vizuri kwa namna ya rohoni. Yeye mwilini ataona tu kila kazi anayoipata inateleza, anakosea kosea, anaharibu kazi, anafukuzwa. Ataona tu yani ameajiriwa hapa, anafanya kosa la bahati mbaya, kosa linamfukuzisha kazi, anajipanga tena kutafuta kazi. Yani anateleza, anateleza, kumbe ameshafunga mikono. Wanapofunga mikono hawafungi kwa namna ya mwilini. Mwilini unaweza ukajiona uko sawa. Hebu kila mtu jinyooshe hivi. Unaona mikono yako hiyo? Wewe una mikono mingine ya rohoni. Una mikono mingine ya rohoni. Macho ulionayo una macho mengine ya rohoni. Pua ulionayo una pua nyingine ya rohoni. Miguu ulionayo una miguu mingine ya rohoni. Yaani kile ulichonacho mwilini kiko rohoni. Hakijaanzia mwilini, kimeanzia rohoni kwanza. Ndio maana Biblia inasema hivi, ulivyo utu wa ndani ndivyo ulivyo utu wa nje. Hii nyumba unayoiona ni utu wako wa nje. Wewe mwenyewe uko ndani, unakaeje ndani sasa? Nitoe mfano. Chupa ya maji.
Jamani, hii ni chupa ya nini jamani? Mnasema haya ni maji ya afya. Naomba maji ya afya shilingi 500, unapewa haya. Haya maji yamekaa ndani ya chupa kwa kufuata shape ya chupa ilivyo. Unanielewa jamani eh? Nikiyatoa haya nikayaweka kwenye kikombe, kwenye sahani, na yenyewe yatamwagika kama sahani ilivyo. Kwa hiyo yanakaa accordingly na mazingira ya chupa yalivyo, ndivyo roho ya mtu, ndivyo mtu alivyo ndani ya mwili wake. Unaniona mimi nilivyo, sina kitambi. Maana yake roho, mimi mwenyewe ambaye ni roho, nimefiti sawa sawa na mwili ulivyo. Mwili wangu ni wa chumba kimoja na sebule, sina maneno, mdogo mdogo. Lakini kuna mwingine, kwa mfano kama hapo baba yangu, yeye mwili wake ni wa vyumba vitatu, ana sebule ndani na store ndani anayo. Namuona huyu. Lakini na yeye mwenyewe ni roho, hii ni nyumba tu ya nje. Yeye mwenyewe amekaa ndani ya mwili kwa kufuata shape ilivyo. Kwa hiyo wewe kama ni kibaumbau huna mahipsi, usimtolee macho mwenye mahipsi, ni nyumba yake tu hiyo. Naomba ukae babangu. Shangilie Bwana kwa ajili ya mtu wa Mungu huyu. Amen. Kwa hiyo wanaposema sasa kwa namna ya rohoni kwamba nataka tumfunge huyu Leticia, tumfunge biashara zake, tufunge maisha yake kwa namna ya rohoni. Kumbuka huyo nje ni mwili, lakini yeye mwenyewe yuko ndani ni roho. Yeye mwenyewe ni roho. Wanaingiza pepo, anaingia ndani yake, alafu anamkaba yule wa ndani, lakini anatembea huko. Sogea hapa. Mimi napenda kutumia mifano jamani. Nataka hii sehemu na iwe na impact kwenye maisha ya mtu ili ikae kwenye akili yako. Kae huku, kaa kwa nyuma huko. Ukae kwa nyuma huko. Unamwona huyu sasa kwamba huyu tuseme kwamba huyu ndio mwili wa Leticia, ndio tunaouona hapa mbele. Leticia, Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo huyu ndio tunayemuona, lakini yeye mwenyewe ni roho, hatumuoni, yuko ndani ya mwili wake. Anapokuja pepo ndani ya maisha ya huyu au kwenye mwili wa huyu kwa lengo la kumfunga huyu asifanikiwe, asiolewe, asisome shule, asifanye biashara, pepo akai kwenye mwili, anakaa huku. Kwa hiyo anamkaba huyu wa ndani. Akimkaba huyu wa ndani, nyie mnamuona tu haleluya, lakini mambo yake hayaendi.
Amina.
Kumbe ni wa ndani amekabwa. Na ndio maana sasa unaweza kumwona mtu hapo yuko sawa, lakini ukimwekea mkono kumwombea mapepo yanalipuka. Kwa nini? Yalikuwa ndani kimya. Siku moja nilikuwa na semina Moravian pale Vingunguti. Nikafundisha, nikafundisha, wakati tunaomba Roho Mtakatifu akawa ananisukuma kwa watu wenye shida. Unajua mimi naweza nikawa namwombea mtu hivi, alafu nikasukuma tunaende kule, kumbe kule anaenda kufunguliwa mtu. Wakati nimekaa namwombea mtu, nikaelekezwa mahala fulani kwa binti moja mdogo hivi, mdogo tu, ni mtoto wa form 4. Nikamwambia unaitwa nani? Akanitajia jina, siwezi kulitaja. Lakini nikaanza kumuuliza uko sawa? Mimi moyoni mwangu nahisi kabisa kuna kitu kinaniambia huyo yuko sawa. Namuuliza uko sawa? Akaniambia niko sawa mtumishi. Majestically, kwa ujasiri kabisa. Niko sawa. Niko sawa. Sasa ni mpaka wengine ukajua mtumishi vipi tena mbona muulize sana mtoto yuko sawa? Kanisa nikauliza kanisa, jamani namuona huyu binti. Kanisa likasema ndio. Je, nyie mnaona yuko sawa? Nikamuuliza yule mtoto uko sawa? Niko sawa. Nikasema nataka nikuombee. Nilipoweka mkono vililipuka vitu vya ajabu. Kumbe wako ndani wametumwa kumfanya asifanikiwe, asisome shule, asiolewe, asifanye chochote, yani akae kama alivyo, aone kama Mungu ampendi, siku moja anywe sumu ajiue. Wametumwa wako ndani. Nikamwombea akalipuka, piga kelele sana, nikavitoa vipepo vile. Alipoamka nikamuuliza sasa vipi, uko sawa? Ndio akasema kwa kweli sijui. Kwa sababu ameshayaona. Yaani huwezi kujua kama umefungwa. Wanakuwa ndani kimya, hawakai mwilini kwa sababu mapepo ni roho, hawaonekani kwa macho. Nanisikiliza jamani? Wanakaa ndani, wanamfunga mtu ndani. Kwa hiyo hata wewe wanaweza kukaa ndani yako, huwezi, utaona tu viashiria fulani, mfano ndoto. Utaona hata kama kwenye ndoto kuna mtu ambaye unagombana naye sana, mara mtaona mko wawili ndani ya mwili. Kuna mwingine hata ukitembea hivi unaweza ukatembea ukahisi kama ukahisi ndani ya mwili wako kuna vitu vinatembea, yaani unakisikilizia hicho kama kinaanguka alafu akianguka, mbona kama tuko wawili, ukaona kabisa. Au ukaona kuna kitu kinashuka kichwani, kina hicho kama kinataka kianguke, alafu kinaishia juu kwa juu. Kitu gani hiki? Unaanza kujiombea wewe. Au ukaona kuna vichomi, unachoma huku, unachoma huku. Yaani akikaa ndani, anaweza kukaa ndani ya kufunge au akae ndani ya kupe tabu. Kwa hiyo unaona wewe ni roho. Hebu sema mimi ni roho. Wewe ni roho lakini una mikono. Wewe ni roho lakini una macho. Wewe ni roho lakini una miguu. Hata Yesu alikuwa ndani ya mwili ni roho, lakini ana mikono ya rohoni. Japokuwa alikuwa na mengine ya mwilini na ana kinywa cha rohoni. Nikuonyeshe kwa mfano andiko moja. Fungua kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro. Naona Roho Mtakatifu anataka nipe hii reference. Waraka wa kwanza wa Petro. Wakati tunafundisha haya mambo, twende vizuri sana. Waraka wa kwanza wa Petro, nataka nifundishe kitu hapa uone kitu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 17. Yesu alikuja kama mwanadamu, alikula kama mwanadamu, alipanda punda kama mwanadamu, alicheza kama ni kucheza, alikwenda shule, alilanda mbao kama mwanadamu, lakini ndani alikuwa ni roho. Nje ni mwanadamu, ndani alikuwa ni roho. Alipokuwa msalabani, maandiko yanasema kitabu cha Mathayo 27 kuanzia 50, akaitoa roho yake. Hakutolewa na mtu, alitoa mwenyewe. Yaani ulifika wakati msalabani akajichekesha akasema sasa imeshaisha, nataka nifanye kazi nyingine. Akachomoka msalabani. Nakumbuka nilimwambia mtu ni roho eh? Na nakumbuka hiyo. Nikamwambia mtu anaweza kuwa ndani ya mwili au anaweza kuwa nje ya mwili. Nakumbuka hiyo jamani. Yesu akajitoa pale msalabani. Alipojitoa msalabani ndio huku sisi tunaita Ijumaa Kuu. Akashuka kuzimu. Zile siku tatu ambayo Jumapili ni Pasaka, zile siku tatu alikuwa kuzimu. Lakini kuzimu ameuacha mwili msalabani, yeye yuko kuzimu. Alipofika kuzimu akaenda kuhubiri kuzimu. Akaenda kuwahubiria roho zilizokuwa kifungoni. Unaona ile andiko hapa? Anasema mstari wa 19, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Unaweza kuwaza kama alishuka kama ni roho aliwezaje kuhubiri? Kwa sababu kuhubiri lazima utumie kinywa uzungumze. Kwa sababu tangu zamani watu, maandiko yanasema hivi, hauwezi kwenda kwa Mungu isipokuwa Yesu. Yesu ndio njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo kizazi cha zamani kimekufa kabla ya Yesu hajaja. Kwa hiyo ingekuwa siku ya hukumu wangembana Mungu kwamba Mungu umesema tuwezi kwenda bila Yesu, lakini sisi kwenye kizazi chetu huyu Yesu hakuja. Angekuja tungemkubali. Kwa hiyo hatuwezi kwenda motoni, tunabisha twendi. Wangeweza na wangekuwa na haki. Na ndio maana Yesu alipokuja msalabani amehubiri injili nchi kavu, amehubiri injili kwenye taifa na kwenye nchi, watu wameshaisikia injili. Lakini bado kuna roho zilikufa dhambini, ikabidi ashuke kuzimu kwa ajili ya kwenda kuwahubiria. Alikaa kule siku tatu. Na unakumbuka kati ya mtu ambaye alitangulia kuzimu kabla ya Yesu ni Yuda. Unakumbuka Yuda alijinyonga eh? Kuna watu mimi na challenge kutokana na andiko hili na maarifa ambayo Mungu amenipa. Mimi nakwambia kuna siku utamkuta Yuda mbinguni utashangaa. Nakwambia ukweli. Nakwambia ni ukweli. Kwa sababu gani? Amekufa Yuda leo, Yesu amekuja kufa kesho yake. Maana yake Yuda amekufa kwa kujinyonga. Ukifa kwa kujinyonga unakwenda kuzimu. Kwa sababu umecommit suicide, ni dhambi, unakwenda kuzimu. Kwa hiyo Yesu alipokufa msalabani akashuka kuzimu, akazikuta roho ambazo ziko kifungoni zimefia kwenye dhambi. Wale Sodoma na Gomora wote walikuwa kule. Wale wa Nuhu wote kwenye gharika walikuwa kule. Kwa hiyo Yesu akaanza kuwahubiria, akamwambia mimi ndio Kristo, mimi ndio ua la Shalom, mimi ndio mfalme wa uzima, mimi ndio niliyekufa msalabani, mimi ndio mwamba wa kale. Akaanza kuwahubiria Yesu mambo kadha wa kadha, akazibeba zile roho kuzimu zote, akazipeleka paradiso zote, zikalala kwenye umauti. Kuzimu ikawa tupu. Maana yake hata Yesu alimkuta Yuda amekufa mpya mpya, amekuja jana. Unafikiri Yuda asingeomba msamaha? Yuda alikuwa chizi, hata asiombe msamaha kule kuzimu, kwa sababu ukifa utanikumbuka. Ukichomoka kwenye huo mwili utajiona una miguu, una mikono, una akili, una macho na kila kitu. Kila kitu. Ndio maana nasema jamani, macho ya rohoni unayo, ya rohoni, una mikono ya rohoni, unayo kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Yesu alishuka kule akawahubiria, akaisomba kuzimu kama ilivyo, ikawa tupu. Shetani akaanza mpango wake wa kuvuna watu kuwapeleka kuzimu tena. Na ndio maana Yesu sasa tayari kashamaliza kazi na mamlaka amelipa kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo wanaovunwa kupelekwa kuzimu, Yesu ametupa mandatory ya kuwatoa kule tena kuwarudisha kanisani, na inawezekana kwa jina la Yesu. Amen. Mimi naamini kama kuna watu wataenda motoni watakuwa wachache sana. Kwa sababu kwanza hata jehanamu ya moto Mungu aliyoiandaa. Jehanamu ya moto, nini maana ya jehanamu? Jehanamu ya moto ni moto ulioandaliwa kwa ghadhabu, yani kwa hasira ya Mungu. Mungu hajaiandaa jehanamu kwa ajili ya mwanadamu, sio kweli. Jehanamu imeandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Yaani ule moto una nguvu za kumtosha shetani. Tukiwekwa mimi na wewe tunaonewa. Hamjanielewa? Ule moto kwanza una akili, unaungua lakini hauishi. Sasa nasema wewe niunguze, najua baada ya dakika 10 nitaisha. Uishi na unaungua forever. Lakini kwa uzito ulionao unamtosha shetani na malaika zake, ndio saizi yao. Sisi roho za wanadamu tutaonewa sana, itakuwa ni kusaga meno. Kwa sababu shetani ni malaika ngazi ya kerubi, ni malaika ngazi ya juu sana, na maarifa mengi, ana nguvu kimsingi. Kwa hiyo saizi yake ni moto. Kwa hiyo tutakwenda kule kama bahati mbaya. Watu watakwenda kama bahati mbaya kwa sababu wamemkosea Mungu. Lakini mimi na uhakika, ndio maana Yesu anachelewa kurudi, kwa sababu dalili zote ziko tayari. Kuna watu wanajua corona ndio mwisho wa dunia, Chelewa. Na imani Yesu analitengeneza kanisa lake ili kanisa litende kazi kuwatoa watu mashimoni. Amen. Na inawezekana. Ndio maana leo hakuna injili ya Moravian wala KKKT wala Pentecoste. Wote tunasaga ngano pamoja kwa jina la Yesu. Wote tuko sawa. Hakuna cha Mennonite, mimi ni KKKT, mimi ni Mluteri. Yaani wewe kama ni Mluteri, unaweza kukaa kwenye semina za Kimoravian na ukashiba neno la uzima. Sema amen kwa jina la Yesu. Hatuna ile ya zamani, sisi ndio tumeokoka sana. Nyie kule ni watu wa dini. Nani kakwambia? Dini mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona akashuka kuzimu kwenda kuwahubiria roho zilizokuwa kifungoni. Sasa huyu sasa anapuyanga huku mbele hana habari. Kumbe watu wameshaimarisha kifungo. Yaani rohoni wamemfungia rohoni. Anaendelea anatembea tu. Mungu yu mwema anaimba.
Mungu yu mwema.
Lakini rohoni kuna dude lingine limemshikilia.
Mungu yu mwema.
Mnasema jamani Leticia umekuwaje siku hizi? Kumbe sio nje, ni ndani. Yesu atusaidie sana. Na ndio maana mwenye maarifa hata mlaumu mtu, atamuita mtu kwanza kwenye maombi. Unamwombea alafu unaishi naye kwa akili huku ukimlimo kwamba nini kinaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Mshangilie Bwana kwa ajili ya mtu huyu ambaye nimetoa mfano vizuri sana. Kwa hiyo utaona sasa kwenye maandiko kwa mfano, kuna watu walikuwa wamefungwa, na unaweza ukafungwa na mwanadamu kwa maana ya mshirikina au shetani mwenyewe. Kitabu cha Luka sura ya 13. Luka sura ya 13. Luka sura ya 13 kuanzia mstari wa 10. Luka 13 mstari wa 10. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kila mtu amefika hapo jamani, eh? Msaidie huyo, afungue huyo. Mstari wa 10 imeandikwa, siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu. Hebu sema pepo wa udhaifu. Muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu alipomwona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono juu yake, naye akanyooka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Hii ilikuwa ni siku ya Sabato. Yesu amefika kwenye sinagogi mojawapo. Akamwona mule ndani ya sinagogi kuna mwanamke na pepo wa udhaifu. Huyu mwanamke amepindana, hawezi kujinyoosha. Alikuwa ni mwanamke Biblia ya Kiingereza anasema she is bending over, yani amepinda hivi, ana kibiongo. Akijinyoosha hivi anasikia maumivu makali, akipinda ndio anaona afadhali. Kwa anatembea akiwa amepinda. Nyinyi mnamuona yule mama mwenye kibiongo. Kumbe kibiongo kile kuna pepo kaingia ndani kamfunga mgongo, anatembelea kwenye kibiongo. Na ndio maana kuna watu wana shida, wana matatizo, wao unafikiri kwamba ni bahati mbaya yao. Kuna namna watu walivyo ni kwa sababu ya roho chafu zimeingia ndani, zinapinda maisha. Pepo anaweza kuingia ndani yako akapinda ndoa, akapinda mahusiano, akapinda ubinti, akapinda biashara, zikapindwa kila kitu, kikawa kinyooki. Huyu mama alikuwa na kibiongo, anatembea na kibiongo. Wanajua ni mama mwenye kibiongo. Wamemzoea tu ni mama mwenye kibiongo. Ni yule mwenye mambo fulani fulani. Yule mama wengine wangesema pengine aliwahi kukufuru wazazi wake, kaombe msamaha kwa mizimu, lakini kumbe ni pepo kaingia amepinda. Yesu alipomuona akamuita akamwambia, mama, umefunguliwa udhaifu wako. Kwa nini Yesu alifanya hivi? Alikuwa anatufundisha kwenye maisha. Inawezekana kwenye maisha yako pepo akaingia ndani au roho ikakuingia ndani alafu ikapinda vitu fulani. Niseme kitu, unapokuwa umeokoka unampenda Yesu, shetani hana mamlaka na wewe kimsingi. Lakini kuna maisha unayoishi wewe ya kila siku, ya kuteleza teleza kila siku, kuna dhambi unaitenda kila siku, kuna maisha unayoishi sio ya kitaua, yanampa nafasi ya kutempa na mwili na nafsi yako. Unaweza kuwa umeokoka kabisa, umeokoka, unampenda Yesu, utaenda mbinguni sawa, na anajua utaenda mbinguni, lakini anachotaka yeye, mbinguni utaenda sawa, lakini nenda ukiwa umechoka. Anachotaka yeye uende mbinguni, lakini hapa duniani hautoboi. Ndio maana unakuta walokole ni mlokole kweli kweli, kila masaa ni kwenye maombi, lakini maskini, lakini mbinguni ataenda. Lakini anachopambana ni hapa duniani usitoboe. Yaani hapo usiishi kwa raha. Kama ni una ndoa anakorofisha mumeo tu, yaani mumeo akikuangalia tu unaona mume anatema mate chini. Sasa kuna nini jamani? Akamwambia mimi sijui, wewe ndio na mambo yako. Yaani ni mradi tu, lakini umeokoka na mpenda Yesu. Yesu atusaidie sana. Hebu sema kwa jina la Yesu, chochote hakitanizuia kwenye mapenzi ya Mungu.
Kwa hiyo unaona, akamuona huyu mama akamwambia umefunguliwa udhaifu wako. Yule mama akanyooka saa ile ile baada ya kuombewa. Lakini sasa angalia kule mbele Yesu alichokisema. Mstari ule wa 14 imeandikwa, basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Unaona watu walivyo eh? Unaona mkuu wa sinagogi walivyo? Amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akasema, kuna siku saba, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi. Basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Lakini Bwana akajibu kusema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu je, hamfungui ng'ombe wake na punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii. Shetani amemfunga miaka mingapi jamani? Miaka 18 ni mingi sana, ni ya mtu mzima. Kwa hiyo mpaka unafika miaka 18 kuna mtu kafungwa, yuko ndani ya kifungo miaka 18. Itakuwa wewe miaka 6. Kuna mtu amefungwa miaka 18 na shetani. Ukiwa kwenye kifungo hujijui kama umefungwa, hujijui. Ila utaona tu mambo hayaendi. Utaona unapata mambo kwa shida sana. Utaona unapambana sana kupata vitu fulani. Hebu sema kwa jina la Yesu, vifungo vyote nilivyofungwa nikiwa sijijui, leo napitisha moto kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu. Sasa naomba unisikilize. Kitu gani kinachoitwa vifungo vya nyakati na majira? Vifungo vya nyakati na majira ni vifungo vyote ambavyo mtu anafungwa kwa sababu ya nyakati zijazo. Kwenye ulimwengu wa roho, kila mtu ana kitu ambacho Mungu kamzawadia. Kila mtu ana gift, kila mtu ana divine gift. Kuna kitu kinaitwa nyota, kila mtu anayo, hata Yesu alikuwa nayo. Ukiangalia kitabu cha Mathayo wanasema kabisa, mamajusi wa mashariki waliiona nyota yake mashariki, wakaja kumsujudia, wakaleta uvumba na manemane na zawadi. Nini kinachoitwa nyota? Nilifafanua Jumapili. Nyota ni zawadi ya kimungu anayopewa mtu na Mungu ili imsaidie kusustain, kuishi, kustawi hapa duniani. Mungu anajua hapa duniani unahitaji kula, hapa unahitaji kusoma shule, hapa unahitaji kutembea, unahitaji kuvaa. Unavaaje sasa? Anakuzawadia nyota, anakuzawadia kitu ambacho kata attract fedha, kata attract kwenye biashara yako, katafutia maisha fulani fulani ili uwe vizuri. Na ndio maana kuna mtu haujasoma shule wala sio famous sana, lakini una nyota ya upendeleo. Ukifika mahala wanakupendelea tu, wanakuambia mleteni huyo dada, mkalisheni hapa. Ana shida gani? Msikilizeni huyo. Hata kama kuna watu wengi mko kwenye shida, anakudada na una shida gani? Mimi nimekuja, yani unapewa tu upendeleo. Ni kwa sababu ule uso wa kukubalika uliopewa. Amen. Lakini kuna mwingine ana nyota ya biashara. Yaani Mungu ameimpose ndani yako uwezo wa kufanya biashara. Ukifanya biashara inatoka. Yaani unakaanga tu chapati, kuna watu nakuhakikishia Morogoro hii wamesomesha watoto kwa biashara ya chapati. Ni biashara ya chapati tu, wanasoma watoto mpaka vyuo vikuu. Kuna mwingine ni kupika mandazi mpaka nyumba inaisha. Amepika mandazi, vitumbua mpaka nyumba, yaani anauza mikate na maziwa mpaka nyumba inaisha na watoto wanasoma shule. Unawaza wewe kupika chapati tu unasomesha mtoto shule, ila wewe huwezi. Kwa sababu gani? Kwenye eneo hilo ndio lilobarikiwa. Kwa hiyo kila eneo lilobarikiwa kwenye ulimwengu leo wanajua kwamba Samsoni kabarikiwa kwenye hiki, kwamba fulani amekuwa anointed sana kwenye hiki, akikifanya anafanikiwa. Na ndio maana sio kila kitu kifanya utafanikiwa. Ukibisha uniulize mimi, niliwahi mpaka kulima, yakanikuta alionikuta, tikiti ikaangukia pua, ondoka Morogoro Mvumi kule, lima mpunga, nilichokitoa najua mwenyewe. Nikatulia kimya kuangalia kitu gani kinanihusu. Unanielewa eh? Sasa watu wanapoona kwamba anajaribu biashara inakataa, anaamua kwenda kwa mganga kienyeji. Mganga anamwambia nyota yako umeichafua. Watu wanatembelea nyota yako, watu wamejaribu. Waganga wanajua. Unajua kwa nini haya mambo ya nyota tufundishwi makanisani? Nikwambie. Hatufundishwi makanisani kwa sababu yanatumika kwa waganga wa kienyeji sana na kwa wasoma nyota na mashehe na watu wengine kule upande wa pili. Kwa hiyo sisi wa kanisani tunahisi kwamba havituhusu, ni mambo ya uganga. Nakwambia ukweli, ni mambo ya kibibilia. Nyota ni issue ya kibibilia, hata Yesu anayo. Kuna wakati kitabu cha Ufunuo Yohana, Yesu anasema kabisa mimi ni ile nyota. Anajisema kabisa Yesu mwenyewe. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 22. Ufunuo Yohana sura ya 22. Hapa sasa naomba Biblia ya mtu niisome au mtu anisome hili andiko. Wasiseme kale kajama Biblia yake ndio inakuwa na maandiko yake. Nataka mtu asome.
Nami Bwana Yesu asifiwe. Nami nasoma Mimi Yesu nimemtuma
Ngoja. Mimi nani jamani? Anayesema hivyo ni nani? Endelea.
malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Naona hilo andiko eh? Anasema yeye ndio shina la mzao wa Daudi, ile nyota. Yaani Yesu anasema jamani, mimi ndio ile nyota yenye kung'aa asubuhi. Kwa hiyo Yesu mwenyewe ndio ile nyota. Lakini Mathayo utaona mamajusi wa mashariki waliiona nyota yake tangu mbali, wakamfuata kumsujudia. Maana yake Yesu alikuwa na nyota. Maisha ya Yesu yote yanatusymbolize sisi. Mnanielewa jamani? Kama Yesu alikuwa na nyota, tegemea na wewe unayo. Lakini ulimwengu huu umecamouflage mambo ya kimungu ya kweli, yameugeuza yanatumika kwenye ufalme wa giza. Kwa hiyo wakitumia wao, sisi tunayaogopa, tunayapiga teke, yatuhusu. Yanatuhusu sisi. Ni uwezo wa kimungu anaokupa Mungu ili uweze kutenda kazi hapa duniani, ili uweze kujiletea fedha. Kuna mtu mwingine, nakwambia ni ukweli kabisa, kuna mtu mwingine fedha unazipata zingine za hela sio kwa sababu eti ya taaluma yako au nini, hapana. Ni unajiona tu na watu wa duniani wanaita kismati. Kismati ni nini? Kismati ndio hiyo nyota umepewa. Kila mtu ana yake. Hebu sema mimi ninayo nyota ya maisha yangu. Kwenye ulimwengu wa roho, ipo kwenye ulimwengu wa roho, lakini haionekani kwa macho. Rohoni sasa, kwa sababu Mungu amekupa kama zawadi, rohoni kuna wataalamu ambao wanaweza kukutazama kwa sababu umezubaa, haujui kama unayo, na wanaweza wakaichukua kwa namna ya kiroho, ikachukuliwa, alafu akakaa nayo mtu rohoni. Kile nyota, kile kipawa akanacho mtu, alafu anakwenda pale mtaalamu fulani wa siasa, nimekuja bwana msafishie nyota. Hawasafishagi nyota. Wanachambua kwa mfano kama kola hii, kuna mganga maalum kola hapa, anakusanya nyota za wabaya wote, waovu waovu wote wasiojielewa, anakusanya kwenye madhabahu yake. Kwa hiyo anapokwenda mwanasiasa kwenda kusafisha nyota, kuna watu wana nyota ya siasa, kuna watu hawana nyota ya siasa wala. Kuna mwanasiasa aliyewahi kupitaga hapa, hata hajaongea, akisimama tu hivi mnacheka wote, mnampenda. Yaani hata kampeni hata kwenye kampeni hana cha maana anachoongea, lakini nchi imelipuka inamtaka yeye. Naelewa? Ana hiyo nyota. Yaani hata hawezi kuongea kitu. Hapa humu kanisani kuna mtu yaani akija mbele akisimama tu hivi akiangalia, hajaongea kitu, mnacheka wote. Wote mnacheka, mnafurahi. Yaani kuna mtu asipokuwepo tu kanisani hapa mnajua leo fulani hayupo. Inajulikana. Yaani kajamaa kamekuwa maarufu tu kwa kila mtu. Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake alichopewa. Kwa hiyo anapokwenda kwa mganga kumwambia naomba nisafishie, anachokifanya mganga amsafishii, anachukua nyingine ya Mwakabete anampa. Mwakabete alikuwa ni mtaalamu wa siasa. Kwa hiyo jamaa anakuwa na ya siasa. Anasema bwana, nimekuja bwana, unajua biashara zangu haziendi vizuri. Anachukua ya Mwaipungu, mfanya biashara mkuu Kola, mpe. Kwa hiyo Mwaipungu wewe sasa kwa sababu haipo ndio unaanza kuhangaika. Unauza Tigo Pesa inafeli. Unasema labda nikajaribu nini? Nisuke ukili. Unasuka ukili wewe, moto unazuka unaungua ukili. Unasema wacha niuze mafuta taa. Unauza mafuta taa, siku moja inapita bodaboda na kugonga hasara. Unahama, ukimkuta mtu kafanya hichi, kafanya kile, hichi, anazijua biashara zote, kauza mpaka gongo, hakuna kitu. Huyo nyota yake haipo, anahangaika kupapasa. Anahangaika kupapasa, lakini ungekuwa unajua eneo langu la baraka. Eneo langu la baraka ni kusuka ukili. Ukikaa kwenye ukili pale unajenga nyumba. Amen. Kwa sababu ndio eneo lako la kufanikiwa. Mpe Bwana makofi sababu hiyo. Kwa hiyo unaona sasa kwenye ulimwengu wa roho kila mtu ameletwa hapa, Mungu akakupa kitu. Kwa hiyo wakikutazama rohoni wakakuona Samsoni huyu tukimwachia baada ya miaka 17, kwenye umri alionao huyu tukimwachia miaka 10 mbele atatuharibu sana mambo yetu. Cha kufanya nini? Tengenezeni mazingira, mfungeni sasa kwa ajili ya nyakati zijazo asiweze kutenda jambo. Ndio maana kuna mtu uliwahi kutenda dhambi mahala inakutafuna leo. Unasema da, ningejua nisingefanyaga ile. Unaona leo sasa. Kuna mtu iliwahi kunitokea mimi siku moja. Niliwahi kukutana na jambo ambalo kama zamani ningefanya hichi, leo ningepeta. Kuna mtu anasema kama ningekubaliki kusoma ile kozi, hii kazi zilikuwa yangu kabisa. Walikuchengesha ukijua nyakati zijazo kuna kazi itakuja. Mchengesheni hapa, mpelekeni kasomee ualimu. Kwenda kusomea ualimu, lakini sio mwalimu. Kwa sababu tumeambiwa ni security ya kazi, hautafukuzwa kazi serikalini na uhakika wa mshahara. Peleka kusoma mwalimu, unakwenda kusoma ualimu wa shule ya msingi pale, unasoma stadi za kazi, unasoma mambo mengi sana, lakini wewe umeitwa kufanya biashara ya nafaka, kuilisha nchi kwa nafaka. Unakaa kwenye walimu wewe, unakuja mbele, unakuja kujuana na madereva wa fuso, unakuja kujuana na wakulima wakubwa, ila wewe ni mwalimu.
Huwezi kutoroka shule uende kuongea na wakulima wengine kwa ajili ya mazao. Kule kuna daftari la kusaini umefika saa ngapi, na mwalimu mkuu na wewe hivi. Kwa hiyo huna jinsi, utaacha kwenda kule, unasema jamani, ningejuaga mimi ningeanzaga hii biashara zamani, leo ningekuwa mbali sana. Walijua utakuwa mbali mbele, wakakutengenezea kitu, wakakufungia pale ili kukuchengesha kwa majira yajayo. Kuna mtu maisha alionayo leo ni kwa sababu jana ulichelewa kitu fulani. Mungu anakuambia tena, inawezekana kurudi nyuma kwa namna rohoni, tukasawazisha njia, ukaianza pale pale ulipo, na Mungu atakutokea tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu achelewi wala hawai. Mwambie mwenzako Mungu achelewi wala hawai, anatenda kwa wakati. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaona mapepo anaweza kabisa. Na ukisema vifungo, ukizungumza kifungo unaweza kuwaza tu kichwani kitu gani hiki? Yaani kifungo ni roho inageuka kuwa kitu fulani. Inaweza ikageuka kuwa kansa ikaingia ndani yako. Inaweza ikageuka kuwa kichomi kakuchoma tu. Inaweza ikageuka kuwa nuksi na mikosi. Yaani wewe kila anayekutana na wewe anakuchukia. Kila anayekutana, yaani upati kibali. Na wanaingia kwa njia nyingi. Kuna vyakula, kuna ndoto, kuna kwa njia ya maneno. Maneno haya Yohana 6:63 nasema hivi: roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Maneno haya ni maneno kwenye ulimwengu wa mwili, lakini yakiingia kwenye ulimwengu wa roho yanageuka yanakuwa roho. Na ndio maana mtu akwambia hivi, tutaona kama utazaa. Hilo tu neno hilo, utasugua goti mpaka ukome. Tutaona kama utazaa. Hilo neno tu lenyewe ni tayari kwenye ulimwengu wa roho linakuwa converted, linakuwa roho. Yaani kuna pepo maalum analivaa lile neno, anakuwa mimi ndio laana uliyetamkiwa. Nasema jamani, mbona mambo yangu magumu sana, kumbe uliwahi kutamkiwa vitu fulani. Yesu akasema, roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Nikwambie jambo, kama wewe uko hapo umeolewa au unaelekea kuolewa, utanielewa vizuri kwa mfano. Kama umeolewa, yule baba kabla hajafunga na wewe ndoa alifanya kazi sana kukutafuta. I love you so much, amehangaika na wewe sana. Lakini haukumkubali kwa siku moja. Ilikuchukua muda. Na kwa nini ulimkubali? Kwa sababu ulimpa sikio. Kwa kadri unavyompa sikio, hata kama leo humtaki, nakupa miezi miwili utamkubali. Maneno magumu kidogo. Kama kuna kabwana kanakuchumbia, I love you, I love you so much, lakini mimi sikutaki, mimi sikutaki. Kama humtaki usimsikilize. Kwa kadri unavyomsikiliza analijaza neno ndani, analijaza neno ndani. Utakapoenda kulala, kabla hujalala, kuna dakika chache za kutafuta usingizi pale, utamfikiria pale, utamfikiria. Si umenielewa? Utamfikiria. Yaani leo akaniambia kabisa huwa anazimiaga kwa ajili yangu. Lakini watu waongo sana, anazimia, lakini anazimiaje jamani? Anazimiaje? Ndio unamfikiria. Kesho tena atakuja. Atakwambia unajua nakupenda sana bwana. Hebu tuangalie maisha. Unajua maisha yanaenda bwana, tujui siku zetu bwana. Tunaweza tukafa siku yoyote, tukubaliane tu bwana, mimi natafuta mtu wa kuishi naye. Mtego huo. Ukiona lakini anafikiri anatafuta mtu wa kuishi naye, maana hajaona wote ni mimi tu yeye. Unaendelea kumfikiria. Unamfikiria mpaka mwisho wa siku sasa, mwisho wa siku mwambie sitaki. Unamwambia hebu nipe nafasi kidogo, nipe muda kidogo, ndio kwa wanaojua wanasema ndo tayari. Kwa sababu tulikotoka ni sikutaki, sikutaki usinisumbue. Leo umefika point, naambia hebu nipe nafasi kidogo, nahitaji kuwaza. Nahitaji basi na yeye alivyo, kwa sababu anajua tayari umeshakula chambo, unasema aisee, huyu atakuwa wa kweli huyu, kwa sababu hana pressure mwaka mzima. Unaona? Kwa sababu ingekuwa Mungu Mungu angelalamika tu, unanifikiria nini bwana? Kesho tu, kesho tu. Yeye akamwambia mimi nakupa mwaka mzima, uwe radhi kabisa, uwe huru. Sina problem na wewe. Na kuamini ni mwaminifu wewe, safi kabisa, na kuachia mwaka mzima. Au nikuongeze na wiki ngapi? Kumbe unaondoka pale. Kwa sababu gani? Maneno ni roho. Ni kama mtu, kwa sababu ni kama mtu ambaye ni tapeli, akiwa anaongea na wewe tapeli. Kama ushakuibiwa na matapeli hapo utanielewa. Yule tapeli anakuwa smart tu, handsome kama mimi, amechomekea vizuri sana. Unaona maneno haya? Anakuwa vizuri tu. Lakini anavyoongea na wewe kwa lengo la kukutapeli, nyuma yake kuna roho ya utapeli ndio inayomtia akili ya kukutapeli. Kwa hiyo kwa kadri anaweza kuongea na wewe, unaingia kwenye mtego wake mpaka anakwambia mimi nishakutapeliwa, nikaenda ATM benki kutoa hela mwenyewe nikamletea mtu. Hujawahi kukutana na matapeli. Kwanza amependeza.
Akaniambia mimi ni mfanyabiashara, nimetokea Geita, nimekuja mjini na nina madini mengi, sasa naogopa kujitangaza kwa watu. Nimekuona ni kijana mdogo, watu wanaona mimi kijana mdogo sababu ya mwili. Nimekuona kijana mdogo, sasa nataka uni connect na mtu ambaye anaweza kufanya biashara ya madini na wewe utakuwa na fungu lako. Nina madini ya bilioni 16. Usimwambie mtu lakini. Akasema usione shaka, usione shaka blaza. Mimi natunza siri sana. Kumbe ananitafuta. Ananitafuta. Baada ya kuwa tukaongea akaniambia sasa inatakiwa fedha hapa, mimi nina dola dola siwezi kuchange, na nikienda kuchange mahala wanaweza wakanishika kwa sababu ya hela hizi zinatisha. Kama una hela ndogo unipe wewe alafu tutafidia kule, mimi nitakujazilizia na ya usumbufu. Nikasema ndio penyewe hapa. Hapa ni shilingi ngapi? 160,000. Ingia ATM benki. Nashukuru Mungu siku hiyo network ilikwama. Network ilikwama siku hiyo. Unajua benki hizi kuna wakati network nimehangaika wewe imetoka kwanza 50,000. Network naona mbona network inanibania? Kumbe Mungu amekuweka tu kwenye comfort zone na kufundisha uibiwe kidogo. Mungu anaweza kuruhusu uibiwe lakini sio sana ili ujifunze. Unanielewa? Nikadraw pale 50,000, nikasema jamani mbona hela kidogo? Akaniambia network bwana. Basi tusubiri wakati kidogo. Sasa twende tuelekee mpaka tukaelekea njia ya Sinza ile ambayo inaenda kutokea Kinondoni huku inaingia Sinza kutokea Uhuru. Sinza Moroko ya Kinondoni inakwenda kushoto, nyingine inanyosha kulia mpaka studio. Pale chini kulikuwa kuna kanisa zamani. Inakwenda, akaenda kuniachia pale. Akaniambia sasa subiri nichukue kwanza nani pale mafuta. Nikamwambia no problem, nakusubiri hapa. Wewe ukipita tu hapa, nikaisoma plate number. Ukipita tu hapa nitakuona nasimama hapa hapa. Akaenda. Ndugu yangu nilisimama pale. Nilisimama pale mpaka baadaye akili inarudi, nasema nini kinaendelea hapa? Ni au ni matapeli au nimeibiwa. Saa 12 jioni kama saa hizi, tangu saa 6 nasema sasa nimeibiwa. Nikaenda nikakaa chini kwanza. Nikamshukuru Mungu network, nilishukuru network. Network ilikuwa busy, mshangilie Bwana, sikuibiwa sana. Mambo gani haya? Akaondoka yule bwana. Sasa nikaanza kuwaza. Na sio kwamba nilikuwa mwenye dhambi, ni mtumishi wa Mungu. Nakwambia ni ukweli, unaweza kuwa mtumishi wa Mungu, haleluya, ukaja ukaibiwa, ukaimba haleluya. Mungu anaruhusu, Mungu anaweza akaruhusu. Nikakaa chini nikaanza kuwaza nini kinaendelea. Ndio Mungu akawa ananifundisha sasa, kila mtu mwenye tabia nyuma kuna roho inayopush hiyo tabia. Ukimwona mtu ni mwizi, ana roho za wizi. Ukimwona mtu jambazi, kuna roho kabisa, kuna mapepo maalum ya ujambazi yanawapa watu akili. Ndio maana jambazi akifanikiwa kuvunja akaingia ndani kwako, hakosei mahali ulipoweka hela, anaenda straight. Mpaka unawaza nijuaje? Nani amechongesha mchongo? Kuna roho nyuma inaona unapowekaga hela. Kwa hiyo inamuingia, yeye akiingia kwenye nyumba tu haraka, anafunua hapo chini ya mto tayari, anakuta kulungutu lako yule anaondoka. Unawaza atakuwa jirani atakuwa amenichomeshea. Sio jirani, kuna mapepo yanakuonaga kwenye ulimwengu wa roho. Yesu atusaidie sana. Na ukimkuta mtu kama ni mzinzi kabisa, kuna roho zinamvuvia. Yaani akikaa hapa anasikia tu mwili haueleweki, huyu ametoka. Hata kama jana amesema sifanyi kabisa. Na ndio maana unaweza kuwa na gate ukamfungia mwanao ndani, bado akawa mjamzito. Ukawa umetoa wapi mimba na utoki ndani? Unanielewa? Kwa sababu zile roho ziko zinamtia kiu. Je, kukutana na mlevi au mvuta sigara? Ukimfungia mahala unamtesa. Unaona kama jamani, yaani anateseka, ile roho ndani inamtia kiu, kiu ya kuvuta, kiu ya kuvuta. Kila mtu anakakipisi anagongea hapo angalau, yaani angalau tu avute, inampeleka kwenye utumwa. Maana huyo ameshafungwa tayari, ametiwa kwenye gereza la ulevi. Kuna watu naongea hivi tayari wako magerezani, wameshatiwa kwenye gereza la utasa, kwenye gereza la kutoolewa, kwenye gereza la matatizo, gereza la ndoa, kwenye gereza la magonjwa ya siri, wapo tayari, wameshafungwa na wameshatiwa gerezani tayari. Leo tutaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, tuyavunje magereza yote kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mwambie mwenzako leo, leo inawezekana. Na ndio maana Mungu akasema siku moja, fungua kitabu cha Isaya pamoja na mimi. Isaya sura ya 58, malizia na hili andiko. Isaya 58, Isaya 58 mstari wa 6. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Mungu alikuwa anauliza kwa kinywa cha Isaya, saumu niliyoichagua. Saumu ni nini? Saumu ni mateso unayoyapata kwenye kufunga. Unaposikia wasema jamani, saumu kali, ni jambo la kibibilia lile.
La kibibilia kabisa, lakini kwa sababu wanalitumia wao, sisi ndo tunaliogopa. Lakini Mungu anasema. Yesu asifiwe jamani. Ni Mungu anasema. Utaona kuna mambo mengi ya kibibilia yanatumika kule upande wa pili, alafu sisi tunayapiga teke, hatuyataki. Unaelewa watu wa Mungu eh? Kwa sababu tunamfungia Mungu kwenye boksi. Lazima tujue nyakati tulizo nazo kwamba ni nyakati ambazo Mungu anataka atende kazi. Kuna watu watainuka wahubiri kwenye kanisa kuliko hata wanaohubiri sasa hivi. Yaani sisi tunatengeneza tu njia, na ndio maana sisi wengine ni sauti ya mtu aliye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila bonde litajazwa, kila kilima kitashushwa, palipopotoka patasawazishwa, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Haleluya, amen. Watainuka usiowazania. Wewe sasa unayepiga vita utaona, kwa sababu ni wakati wa Mungu kutenda mambo. Mungu analikusanya kanisa tena, sema amen. Kwa hiyo kwenye maisha ya mwanadamu inawezekana kabisa akawa chini ya bondages, chini ya vifungo. Anatembea lakini kafungwa. Ana mambo ambayo hata yeye hayaelewi. Kafungwa, kafungwa, kafungwa. Hata hajui pa kuanzia ni wapi. Hebu sema Bwana Yesu, leo najiweka wakfu ili